Mpaka kiatu kinaisha soli, anatembea na CV anaitembeza huku huku kule. Na wengine wamekaa wanasubiri, wengine wanasubiri mikeka ya serikali. Mtu hajawahi kufanya kazi popote, yani amemaliza chuo anasubiri na yeye ateuliwe. Mmenielewa hapo? Wanasubiri mikeka na wenyewe. Naona kwenye mitandao ya jamii. Sasa ni vizuri tukawaambia ukweli na uhalisia. Usikae kijana, una nguvu zako, umesoma, hata kama hujasoma kufika hiyo chuo kikuu, usikae. Kwani wazazi wetu sisi sijui nyewe wenzangu labda wamezaliwa mijini. Kwa hiyo tuwatoe kwenye ile kusubiri kutembea na CV kuipeleka kila mahali, kusubiri fulani anisaidie na naomba nitafutie connection. Mimi sijawahi kuona connection yoyote mahali popote kama ufanyi kazi. Unaconnectiwa wapi sasa kwa mfano? Najua connection mimi ni za umeme tu, ili umeme uwake na mambo mengine yaendelee, au connection ya miradi ya maji, mabomba yanakuwa connected ili maji yafike kwa wananchi. Lakini connection, mtu anasema amekaa anasubiri connection na anatafuta watu wa kumfanyia connection. Kwa hiyo tuwaambie kabisa vijana, usisubiri connection, usisubiri mkeka wa serikali, usikae kwa matumaini unasubiria kitu ambacho hata hukijui. Kwa hiyo vijana waeleze ukweli kwamba ajira hazipo, isipokuwa ajira ya kujiajiri mwenyewe kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye madini, kwenye uvuvi na shughuli nyingine zote za halali. Kwa hiyo tuwaambie vijana ukweli na tuwasaidie kuwatengea maeneo na kuwawekea utaratibu mzuri na miundombinu itakayowawezesha kulima kwa tija.